Kuwahimiza hao viongozi, nataka tukue very fair and transparent. Kwa hivyo hakuna haja ya kuandika mtu mwenye amegraduate 2022 na tunawacha mtu mwenye aligraduate 2013, si ndio? Sasa ninaomba viongozi saa ile na wada tarehe za interview zimetangazwa leo, wale ambao watafanya interview wakuwe considered free and fair. Ule ambaye alitangulia kugraduate awe wa kwanza kuandikwa kazi. Na tutazidi kama sisi wabunge, tutazidi kuomba serikali ipeane nafasi zaidi, ipeane nafasi zaidi ili tuweze kuandika walimu wengi. Hizi shule zetu hazina walimu wa serikali kwa wingi, wazazi ndio wanalipa walimu kwa boards, na hiyo sasa inarudisha masomo yetu chini sana. Tungependa serikali iandike walimu zaidi. Ni afadhali hata wapate pesa kidogo kidogo, lakini waandikwe wengi. Hiyo mambo ya mshahara tutajua huko mbele, lakini tunahitaji walimu. We need teachers in our schools. Most of our schools are understaffed, seriously understaffed. Kuna shule hapa Matungu iko na wanafunzi zaidi ya 3,000, lakini iko na walimu wanne peke yake. Sasa hao walimu watafanya namna gani? Inakuwa ni ngumu sana. Alafu natarajia hiyo shule iperform. Hiyo shule haiwezi kuperform kwa sababu hakuna walimu. So kwa hivyo tungetaka serikali itupatie walimu zaidi, na hiyo swala tutafuatilia mpaka kule juu. Watoto wataingia form 1 na wengine wataendelea masomo katika secondary. Tutakuwa na program ya bursary allocation kwa CDF hapa, na serikali imeleta pesa kidogo sana. Hiyo pesa hata haitoshi ward moja yenye serikali imetuma ama yenye serikali inatarajia kutuma. Mimi ninatarajia 30 million ndio niweze kucover the entire constituency vile tulifanya ile mara nyingine, lakini hii mwaka wanasema wataleta milioni 5 peke yake. Milioni 5 peke yake hata haitoshi ward moja. Mimi nitafanya namna gani? Buli muntu anyole shilingi zibili ndi sumoni.
Sherehe mema mnobona.
So kwa hivyo ninawaambia hivyo so that you prepare psychologically. Tutakuwa free and fair. Hiyo basari itaendea ule mtoto wa maskini, ule mtoto ambaye alifiwa na wazazi wake, na tutazidi kusukuma serikali isukume pesa. CDF tunahitaji pesa nyingi, na hiyo pesa ikuje mara moja. Lakini hii mambo serikali inakupatia pesa kidogo kidogo, utafanyia nini hiyo pesa ikikuja kidogo kidogo? Katewe mundu ndali ndeliko fili na kurunga kwa shilingi 10, nyanga lundo bukane na kwa ipaundi, nyanga lundo akwe kwa shilingi 4, nyanga lundo akwe kwa shilingi 10, wakakholera chosi chosi. Si utakuwa tu confused. Sasa hiyo ndio serikali inafanya. Kwa hivyo mimi ninataka serikali, the Treasury, National Treasury i-release CDF in bulk ndio niweze kufanya miradi. Nimeanzisha gorofa pale Mwira. Hiyo gorofa haiwezi kuisha ikiwa nitapewanga pesa kidogo kidogo kila baada ya miezi 3 napewa pesa shilingi pesa nani. Nataka kujenga gorofa zingine 4, kila ward itakuwa na gorofa, a center of excellence. Na siwezi kufanya hiyo kazi ikiwa watanipa hiyo pesa kidogo kidogo. Kwa hivyo mimi ombi langu kwa serikali ni kwamba wawachilie pesa. Esendana la mapesa manji mahono. Lanu pesa titoro surumbera atawe. Suma manya chairman wa KEPSHA alisema abana bano hao watoto tunawapeleka katika external colleges, na sisi wenyewe hatujaipata nafasi ya kujenga college yetu. Na ninataka kuambia watu wa Matungu kwamba tuko na shamba ya kujenga college TTI iko na Mberekea, na hiyo shamba iko complete, iko pamoja na title deed iko hapa ndani. So kwa hivyo tunafuatilia, na nilishaongea na president na akakubali kwamba in the next coming 3 years tutajenga TTI yetu hapa na Matungu kwa vile na Mberekea. So kwa hivyo inakuja, it's coming. Na vile Mheshimiwa Titu amesema, mimi najuana na rais wa nchi.
Na tulijuana kitambo kama yeye bado ni Minister for Agriculture. Na mimi manifesto yangu vile mliona, hiyo manifesto yangu ni ya upinzani. Hiyo mimi sina manifesto ya upinzani, and mimi sitembeangi kwa upinzani, ni short. Mimi nitafanya kazi na serikali. Mimi ndio serikali. Vingine tutakuwa tunatengeneza kama tuko ndani ya serikali.
Bana party ya miezi.
Si ni ukweli? Kwa hivyo hiyo mambo ingine siasa tutapanga 2027, lakini saa hii haki niko tu ndani ya serikali na mikono mbili na miguu mbili. Hata wakitaka ni donate huko kitu nitapeleka, lakini mpaka tukue ndani ya serikali. Niko na shida mingi mimi hapa Matungu, tuko na shida mingi, hatuwezi kukaa kwa upinzani. Ukikaa kwa upinzani na shida zenye tuko nazo tutaenda wapi?
Si nilijua nataka hiyo story.
Hatuna stima, hatuna maji, hatuna barabara, watoto wetu wanakaa nyumbani, wazazi wako na umaskini, alafu hatuko upinzani.
Sasa nikanyamaza
Upinzani unafanya kazi gani huko? Sisi tutaenda kwa serikali, watu wa Matungu ukiongozwa na mimi, tutaanza safari ya kwenda kwa serikali na tuko ndani ya serikali ili tuweze kupata manufaa. Babolanga mbu niwenya kuora lijiko osutanga mbi nalio ta. Nano lijiko ni serikali ikitoa hiyo warmth mpaka tukue pale. Sasa ile watu wanapanga mipango ya serikali, mimi nitakuwa pale. Hata wakinifukuza kwa meza kuu nitakaa chini ya meza, lakini nisikie kitu wanapanga. Kwa hivyo leo mimi unajua mimi husema mambo yangu mchana kama jua inawaka. Mundu akoleshi yenyere. Mimi niko ndani ya serikali. I will work with the national government, I will work with the president of the republic, I will work with anything executive. Murio muno. Abaunganga mukhono ni balena.